Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Ni bora Mamelodi, hao Arabu mimi siwataki, bora Mamelodi.
Lolote linaweza kutokea.
Akasema lolote linaweza
Ah, wewe.
Umeona kama ile ya Kaizer Chiefs unakumbuka?
katokea.
Yaani almanusura tu.
Jamani, Al Ahly kapigwa 5 mjue na Mamelodi.
Yaani
Al Ahly sio Simba sasa.
Kwa hiyo Simba wakali kuliko Al Ahly.
sio Simba. Wewe unapajua kwa Mkapa. Ila jamani mimi naona kama bora kutana na Esperance sasa hivi.
Bora ucheze na Esperance kidogo.
Mimi naona kama Esperance sasa hivi kutana nayo hii bwana.
Da.
Lolote linaweza kutokea hapa.
Bora ucheze na Esperance.
Ila huu Wydad pamoja unacheka.
Yaani kinachonichekesha Ahmed, zamani Mwanaidi, zamani mimi na baadhi ya watu tulikuwa tunaamini ikifikia stage hiyo mtamani mweusi mwenzako. Sababu tunajua Waarabu wana discipline. Sasa mweusi mwenzako ndio hatari zaidi.
Ndio Mamelodi.
Unaona hapo? Kwa sababu kwenye football yetu sisi hata wakati wanacheza wakina Kenny Mkapa wakina nani, yani mpango wa sijui na Ismailia Zamaleki nani, unasema tu bora upangiwe na Enyimba, sijui Mazembe, mtu mwenzako fulani mweusi mweusi hivi, sijui Stade Malien.
Shughuli unajua hii nzito.
Lakini sasa katika hiyo situation hao Waarabu wenyewe wanamuogopa yule jamaa. Yaani kwamba ningependa Simba acheze na timu ambayo mablack tunajuana fiti na nini, mambo yetu fulani nini. Hata majukwaa hayana amshamsha kama tulivyoona juzi. Lakini sasa mtu mwenyewe mweusi ndio ametokea kuwa Mamelodi. Kwa hiyo hapo kusema kweli, kwa mfano kwangu mimi nasema ndio kwa mara ya kwanza natamani Simba icheze na Mwarabu kwenye stage hii kuliko.
Na Mwarabu wenyewe yupi huyo? Esperance?
Watajua wakati wale wawili shauri yao.
Lakini wenyewe wamesema wako tayari kwa yoyote.
Lakini Mamelodi, Ahmed anasema bwana.
Kwa hiyo ndani kwa ndani kuna
Kwani
Yani kiuhalisia kwa hapa palipofika, yani nimependa hata maneno aliyosema kocha wa National Al Ahly baada ya kufuzu, akaulizwa unatamani kukutana na nani hatua robo finali, akasema tumefikia stage ambayo hauna tena wish, yani hauna matamanio ya kusema namtamani nani, inabidi ucheze na yoyote yule
kauoga fulani.
Haya, Ambangile, wewe sasa chagua.
anayekuja.
Huyo kocha ameongea diplomasia. Wewe Simba hiyo hapo sasa hivi kwa niaba ya wana Simba mchague mmoja pale.
Kwa sababu hizo timu zote tatu nzuri, so yoyote yule, hakuna preference.
Ndio mchague huyo. Sio Mamelodi.
Edo, unajua unaweza ukasema bora huyu ambaye unaenda kusema bora huyu.
Ikawa mtihani.
Mimi bwana naogopaga hii kauli ya kusema ya kumchagua mtu, yani bora huyu, kwa sababu inakuondolea haki ya baadaye kusema unajua ulisema bora huyu. Kwa hiyo kitachotokea inabidi utulie kimya. Yeah, yani sasa hivi ni bora useme sasa wewe sasa hivi mchukue tu yoyote.
Sasa si akijatokea. Sasa katika kupima pale unachezesha kwenye mizani pale.
Kupima bwana, wachagulia wana Simba.
Bwana wewe unatuchagulia, hebu uchagulie wana Simba.
Kwa mfano mimi kiukweli, wewe George ukiwachagulia Mamelodi watakwambia wewe Yanga wewe. Unataka nini wewe?
Hamna uzuri, kuna mwenzao mmoja. Kuna mwenzao mmoja ambaye ni Simba mzuri tu. Okay, Falan Kiam. Kila siku anatembea Instagram na Twitter. Anasema bwana mimi bora, na ameshasema mara ya kwanza na majuzi hapa akarudia tena akasema kwa mara nyingine tena ni bora Mamelodi, hao Arabu mimi siwataki, bora Mamelodi.
Lolote linaweza kutokea.
Wewe.
Umeona kama ile ya Kaizer Chiefs unakumbuka?
Akasema lolote linaweza katokea.
Yaani almanusura tu.
Jamani, Al Ahly kapigwa 5 mjue na Mamelodi.
Yaani
Al Ahly sio Simba sasa.
Kwa hiyo Simba wakali kuliko Al Ahly.
sio Simba. Wewe unapajua kwa Mkapa. Ila jamani mimi naona kama bora kutana na Esperance sasa hivi.
Bora ucheze na Esperance kidogo.
Mimi naona kama Esperance sasa hivi kutana nayo hii bwana.
Da.
Lolote linaweza kutokea hapa.
Bora ucheze na Esperance.
Ila huu Wydad pamoja na Mamelodi.
Jamani, lakini lile vibe la Waarabu.
Jamani, habari ya Simba na Mamelodi mimi siitaki.
Bana, yoyote yule, acheni kuogopa. Mnakuwa mjiamini bana.
Sema ndio hivyo bwana, ukitaka kwenda peponi lazima ufe.
Yoyote yule.
Lazima ufe.
Lazima.
Lazima ufe.
Wachezaji wenyewe waweza kuambia mlete yoyote yule, waruke naye.
Ukitaka kwenda